Maeneo ya malisho ya kaskazini mwa kaunti ya Meru na vilevile kaunti zilizoko eneo la Bonde la Ufa, Waziri wa Usalama Kithure Kindiki aliongoza mazungumzo na wadau na maafisa wa usalama ili kuimarisha juhudi zinazoendelea na kurejesha hali ya kawaida. Waziri Kindiki alitaja kuwa vikosi maalum vya usalama vimetumwa kuongeza operesheni inayoendelea katika maeneo ambayo yamekumbwa na matukio ya ujambazi na wizi wa mifugo.
Mapema asubuhi, Waziri Kindiki alifanya mkutano wa mashauriano na wafugaji, wazee na viongozi waliochaguliwa kutoka Meru Kaskazini katika uwanja wa Kibiru Tigania Magharibi. Wakati wa mkutano huu, waziri huyo alisema vitengo vya usalama vimechukua hatua kuzima wizi wa mifugo ili kufikia hali ya kawaida ndani ya wiki 2. Mkutano sawia ulifanyika katika kambi ya maafisa usalama kaunti ya Elgeyo Marakwet, ambapo waziri alisema wizi wa mifugo umeorodheshwa pamoja na ugaidi.
Kazi ya wizi wa ng'ombe ni kama terrorism, na vile Special Forces imetusaidia katika kupigana na magaidi, suluhisho ya hii wakora sugu, wale commanders wakali, we will also ask the Special Forces to come and support.
Huku akijutia vifo na majeruhi yaliyochangiwa na mashambulizi ya wahalifu, Kindiki amewataka wananchi kujitolea katika kusaidia vitengo vya usalama kukabiliana na uhalifu.
As you continue to sustain the already prevailing peace, we now want to venture into peace building activities, and we will now bring in other stakeholders.
Kwa hatua ya muda, waziri aliidhinisha ujenzi wa shule kanda ya bonde la Kerio ambapo watoto kutoka jamii mbalimbali watapata mafunzo na kuishi pamoja ili kuunda kizazi kipya ambacho hakitajihusisha na visa vya uhalifu.
We want to build a number of schools along this valley, schools which will be boarding schools. And in these schools, we will bring in children from both communities across the river to learn together, because we believe that no child is born a bandit.
George Kayesi, Ringa Look Up.